Mtazamaji, Tume ya Maadili na Ufisadi humu nchini imesema kuwa imepiga hatua kubwa katika uchunguzi wake dhidi ya orodha ya majina yaliyotolewa na rais ya watu wanaodaiwa kuhusika na ufisadi nchini. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Halake Waqo, faili nne za mawaziri wanaodaiwa pia kwa njia moja au nyingine kuhusika katika ufisadi imekabidhiwa kwa mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kwa uchunguzi wa kina.
Commission has finalized investigation of 56 files out of 124 cases that were contained in the aforesaid report. 21 files out of the completed investigations have been forwarded to the DPP. The DPP has made decisions in these cases where he has either directed suspects to be charged in court, administrative action be taken, or recommended closure of files. Following the DPP's directions, the Commission has arraigned in court 19 public officers and will in the next few days be arraigning 29 suspects in various parts of the country, including Turkana, Machakos, Nyamira, Nairobi, and Trans Nzoia. The Commission will tomorrow, Monday, the 25th of May 2015, submit to the DPP more files that include 4 cabinet secretaries, 1 senator, 1 member of the National Assembly, and other public officers for his appropriate action in line with his constitutional mandate. The 4 cabinet secretaries are Engineer Kamau, Mrs. Ngilu, Mr. Koskei, and Mr. Kambi.